Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hapatikani.
The number you're calling does not
Acha nijaribu nyingine.
Nafsi inanipa kiwewe za A or B, just niwe mjinga tu kwako nirudi tena kwenye
answer. Please try again later.
Hapatikani pia hii. Oh,
mikono
Namba
Mungu wangu.
yako.
unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Au amenidanganya.
Naomi, siku hizi mbona sikuelewelewi? Unakaa mnyonge mnyonge, sijui shida ni nini?
Yaani acha tu. Peter juzi alinidanganya twende tukafanya mapenzi naye, tukaenda guest. Asubuhi ilipofika akaniambia anaenda kuchukua mkate, tukunywe chai. Ndio hivyo masaa 2 na mgoja arudi.
Wa,
Hivi hapa nilipo nina mimba na ujauzito wa miezi 2, hata sielewi naanzia wapi.
wa, sasa wewe ulikubali aje kufanya mapenzi na yeye? Si ungengojea tu mpaka muoane hivyo. Na ulijaribu kumpigia simu?
Juzi nilipompigia wakati alikuwa hapatikani. Sasa sijajaribu bado.
Naomi. Mambo.
Yaani Peter kaamua kunidanganya na kutafuta kwa simu sikupati. Mpaka sasa hivi imebidi nije mpaka hapa kwako nikutafute nikupate. Ukanidanganya, tukaenda guest wote. Asubuhi ukaenda kununua mkate na ndio hivyo ulienda ukienda. Hapa nilipo hivi nina ujauzito wa miezi 2. Mbona uongei? Nijibu.
Naomi, pole sana. Pole.
Pole.
Ni kweli mimi nilikuwa nakupenda sana. Tumefanya mengi sana na wewe. Tumefanya mapenzi. We've shared a lot, Naomi. Ila asiyejua ni kitu kimoja. Hali yangu sasa hivi ya kimaisha sio sawa. Afya yangu si nzuri. Mimi nimeathirika, Naomi.
Umeathirika?
Ndiyo, mimi nimeathirika. Nimeathirika na virusi vya ukimwi.
Ukimwi?
Siku moja nilipoenda kwa daktari,
Kufuatia majibu ya ile siku, inaonyesha bayana una virusi. Na cha kukwambia ni kwamba usikate tumaini, bado unaweza ishi. Tumewaona wengi sana wameishi na hizi virusi zaidi ya hata miaka 50. Kuna wengine walizaliwa nazo, kuna wengine walijitafutia kama wewe, lakini bado wanaishi tu. So usikate tumaini.
Lakini daktari, mbona unanitia moyo na wakati mimi niko na virusi, daktari?
Kakangu. Kakangu, tumeona wengi hata wakizaliwa nazo, wengine wakipatwa hata wakiwa wadogo, umri hata wa miaka 14.
Lakini tayari nimeshaathirika mimi. Usinitie moyo, kama ninao ninao, daktari.
Jiangalie, jitazame, hata ujui umekuwa na hizi virusi kwa miaka mingapi, lakini saizi unapogundua unaona hakuna haja ya kuishi, bado unaweza ishi.
Hapana.
Ukitumia tu dawa na maagizo nitakayokupa ya hizi dawa tu, Basi utaishi vyema sana.
Ah, daktari.
Utatekeleza ndoto zako.
Daktari, usinitie moyo. Mimi ni kuisha. Mimi nimeisha daktari.
Hakuna vile unaweza niambia umeisha na bado unatembea.
Hapana, usinitie moyo.
Meza tembe, fanya zoezi, kula vizuri, utaishi sana.
Hayo ndiyo maneno ya daktari. Najua itakuuma sana Naomi, lakini pole. Sasa hivi mimi sina mapenzi kabisa na wewe. Swala la ujauzito, naomba sana umtunzie mwanangu aliyeko ndani sasa hivi. Mimi sina uwezo wala nguvu za kuoa wewe. Naomba tu Naomi, unitunzie mtoto wangu. Lau ukimzaa salama, mwambie babake ameshaiaga dunia.
Laiti ningelijua nisingetembea na mtu kama wewe. Najuta sana, najuta sana, najuta sana.
Alikumubatina nateswa na ng'ang'ana, au maumivu ya penzi yanaota. Leo kazi mimi sina na mapenzi hakuna, lanidondoka chozi yanatwabasa.
Nakupenda, nakupenda, Naomi, nakupenda, Naomi, Naomi, nakupenda, Naomi.
Masikini jogo umwamsha mwenyeji mapambazuko, leo mgeni kaja mwanani
Nakupenda sana. Na mimi bila wewe, haki ya Mungu nitasahau neno ndoa. Yaani kama kuna kitu ambacho sipendi katika maisha yangu ni kukupoteza wewe.
Nilikwambia siwezi kutembea na mtu kama wewe. Bora nimetembea na mpangaji, lakini sio wewe. Umenielewa?
Hivi ni nani tena mwenye jicho la usta, nikikumbuka ya zamani nalia nacheka. Oh, maumivu ya penzi yana utamu, yana utamu.
Francisca, kusema kweli, yani ile time mpaka ukanishow ile issue yako kuhusu mimi. Nimetafakari kiukweli, nimekubalia nini ombi lako. Maana si wasichana wote ama si wanawake wote ambao wataonyesha nia nzuri kwa mwanaume. Wengine wanaonyesha njia mbaya, wengine ni nzuri. So nimeona ni heri yani kuambia kuwa pia mimi nishakupenda, na in future nataka wewe uwe mke wangu wa ndoa na uwe mama wa watoto wangu. Nakupenda sana Francisca.
Can't moyo nateseka lako jinamizi, unono siupati daily usingizi, yote sababu penzi lako. Nafsi inanipa kiwewe waza A or B, just niwe mjinga tu kwako nirudi tena kwenye mikono yako.
Vipi wewe, bibi yako ni nani hapa?
Francisca, mbona sikuelewi?
Unielewi nini?
Babe, sisi ni wapenzi.
Sikiza kwambie mimi sikutambui bana. Chenye ulinifanyia kamwe sitasahau. Kwenda zako, huyu ndiye bibi yangu sasa hivi.
Lakini si tulikuwa tunapendana.
Umenielewa? Kivipi bana? Mimi sikujui bana wewe. Kwenda zako huko, huyu ndiye bibi yangu sasa hapa. Umenielewa? Tunapendana sana.
Babe,
Bibi yangu ni upi wewe? Vipi na usieleweke?
sisi ni wapenzi.
Kiaje bana? Kwenda kwa pita wako bana huko.
Francisca, mbona sikuelewi?
Huyu ndo mpenzi wangu.
Si tulikuwa marafiki, mbona unanisaliti?
Sikize kwambie, nenda kwa pita wako ambaye yuko na virusi huko. Achana na mtoto wangu bana. Huyu basi ndio nataka nioe naye bana. Nimuoe bana eh? Ndoa ya kihalali. Achana kuharibiwa bana, nilikuwa na guest kabisa, unaingia guest unapita. Sasa karudiana mtu kama hebu jiangalie venye uko bwana.
Kwenda zako huko bwana. Babe. Unamwonaje bana huyu bana? Anakaa kama ni bonzo bonzo bana. Kwenda zako huko.
Au maumivu ya penzi
Ai. Nakupenda sana.
Leo kazi mimi sina na mapenzi hakuna, lanidondoka chozi yanatabasamu. Masikini jogo umwamsha mwenyeji mapambazuko, leo mgeni kaja mwananichija. Mimi samaki mvuvi alinitega kwa chambo, nilipovuliwa jikoni naungua. Mera dil dibara ya ahlul mahaba, mwanzoni alisema mi mlango baba. Hivi ni nani tena mwenye jicho la usta? Nikikumbuka ya zamani nacheka. Oh, maumivu ya penzi yana utamu, yana utamu, oh, maumivu ya penzi yana utamu,